Za Boss saa 1. Jina langu ni Judy Ngongodi Kiongo na nanisaidia kwa lugha ishara ni Felix Otieno. Tukianza na taarifa ya tanzia ni kuwa watu 6 wameripotiwa kuaga dunia katika mtaa wa Kibokoni, eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa, kufuatia mkasa wa moto uliozuka mwendo wa asubuhi, huku wengine wakiwemo watoto na kina mama wakijeruhiwa vibaya kwenye mkasa huo. Mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijabainika. Familia zimeomba miili ya maiti ili wakazike, ambayo imehifadhiwa katika hospitali kuu ya rufaa ya mkoa wa Pwani. Ridhiwani Juma na kina cha taarifa hii.
Ni katika eneo la Kibokoni, wadi ya Mji wa Kale, ambapo jitihada kutoka kila pande zinatumika ili kuzima moto huu ambao unakisiwa kuanza mida ya asubuhi. Kulingana na jirani wa karibu na aliyeshuhudia tukio hili, anasema moto huo ulizuka ghafla bila kufahamu chanzo chake.
Asubuhi ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mkasa uliotokea. Mimi ni mkazi wa hapa, nalikuwa kwenye ile nyumba, kazi yangu ni pale chini, huwa nafanya biashara zangu. Mvulana amekaa akaniita akanambia, mama inuka haraka. Nikainuka nikaanza kuona moto mkali sana, moto mbaya kweli kweli. Nikapiga kelele kwa majirani, nikamwambia majirani tokeni. Majirani wakatoka, wengine hawakutoka wakabakia. Moto ulikuwa mkubwa, umesambazika vibaya sana, na sijui ilotokea ni nini. Walotoka walitoka, ambao hawakutoka wamekuwa maiti.
Kulingana na wanafamilia ni kwamba watu watano ikiwemo mume na mkewe pamoja na mtoto mdogo wameweza kuaga dunia kufuatia kushindwa kujiokoa baada ya moto huu kuwa mkali.
Hii asubuhi ya leo alhamdulillah imetutokea msiba mkubwa ambao wala hatukutarajia, lakini qadara Allahu ma shaa faala, mipangilio ya Allah aliyoyapanga yamekuwa. Alhamdulillah, huu moto imeanza kutoka asubuhi mwendo wa saa 1, imeendelea mpaka Kenya Power nini fire wameshindwa kuuzima, na alhamdulillah tumefiliwa na ndugu zetu na mtoto mmoja wa sistangu na ndugu yangu, yeye na mke wake, na wengine pia nao ni family, na wengine kuna wengine na zaidi na zaidi wamepata majeraha makubwa makubwa, wako mahospital wamelalishwa.
Huu moto mpaka kufikia saa hii haijulikani chanzo chake, na kile ambacho tumeweza kuconfirm sisi kama Haki Afrika, miili mitano imeweza kutoka, ambapo tunaelewa kwamba kuna wanawake, watu wazima na wanaume. Vile walivyoungua ni beyond recognition, so hatuwezi kuidentify currently ni nani na nani kwa majina, lakini at least we could identify gender.
Zoezi la kuuzima moto huu lilichukua takriban masaa 3, huku mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Mombasa, Mahmud Nur, anasema kuwa huenda gesi ya kupikia ikawa chanzo, ila uchunguzi zaidi unaendelea.
No, ni vigumu kusema chanzo ni nini, lakini mpaka wakati uchunguzi utakapokwisha, lakini sana tunafikiria inaweza kuwa ni ile gesi ya kupikia, but huwezi kusema kwa uhakika mpaka tumalize ile uchunguzi.
Serikali imeomba kuelezea chanzo cha mikasa inayotoka mara kwa mara katika eneo hili la mji wa kihistoria, Mji wa Kale.
Hii ni historical place. If there's anything that the county and national government can do is to ensure watu wetu wanaishi katika hali ya usalama. Each and every day kuna issue, mara kuna drainage, poor drainage, mara majumba yaporomoka, mara moto unawaka. Why can't we see the root cause of all this?
Aidha, vitengo vya dharura pamoja na vijana wa Mji wa Kale wameweza kupongezwa kwa jitihada zao za kujaribu kupambana na mkasa huu.
Wamejitolea sana, huo ndio ukweli wa mambo. Fire imefika in time, zile zingine ambazo zimekuja kutusaidia zimefika, lakini kusema kweli vijana wamesaidia pakubwa sana leo. Vijana wetu wamejitolea wakasaidia pakubwa. Kwa hivyo twashukuru kwamba vitengo vyote vimehusika na vimetoa huduma inavyotakiwa. Hii ndio kuonesha kwamba sisi tunaweza kusaidiana wakati wa mkasa na wakati wa mkasa pia tuwe namna hiyo.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhiwani Juma.